Oya Abu, mimi ndo kaka yako. Huna ndugu mwingine zaidi ya kwangu mimi, na kila kitu ninachokifanya mimi ni kwa ajili yako wewe. Unaona, naona mimi jambazi, mimi mwizi, mimi nakutia aibu, lakini mimi ndo kaka yako. Una kaka mwingine zaidi ya kwangu mimi? Unatamani hata niondoke, si niende wapi, lakini mateso yote ninayopata mimi ni kwa ajili yako wewe. Nataka kuhakikisha mdogo wangu niishi maisha mazuri, lakini wewe unachikemi kama kaya boya vile. Tena nisikilize vizuri kwa makini. Mimi hapa unaona mbaya, sina akili, mjinga, mpumbavu, ninayekutia aibu mtaani. Ipo siku, ipo siku utalia kwa sababu yangu.
Ni mwanangu. Mambo. Mbona hujanisalimia?
Mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Halafu mani. Kwa nini umpendi Abu?
Hata kama nikimkubali Abu rafiki yangu, bado mtoto atamhitaji baba yake mzazi. Huoni kama nitakuwa na mkatili?
Hapana. Hivi ujionee huruma unapoteseka kulea mtoto peke yako. Hebu jaribu kumwamini, mpe chance hata mara moja tu. Mbona anaonekana anakupenda na pia yuko tayari kumlea hata mwanao.
Hapana, kwa sasa nahitaji kumlea mwenyewe. Sihitaji kusaidiwa na mtu yoyote yule. Hata huyo Abu kwa sasa simuhitaji kabisa.
Mbona babake mzazi mimi hujawahi kuniambia na wala sijawahi kumuona? Je, unaweza ukaniambia yuko wapi? Na ni nani?
Mama.
Be mwanangu.
Rudia tena.
Unasema?
Rudia tena. Unaongea hivyo.
Haya mwanangu, sirudii tena, sawa eh? Huyo mwanao
Ndio uchungu wangu rafiki yangu, nitafanyaje sasa?
Kazi ipo. Samahani lakini rafiki yangu kama itakuwa nimekukosea. Ila nilikuwa nahitaji tu kujua.
Usijali rafiki yangu, ukihitajika kujua nitakwambia.
Sawa, nitaendelea kusubiri mpaka pale utakapojisikia kuniambia ukweli.
Umeupata ujumbe wangu, lakini hujaja kuniona. Umeanza kuwa jeuri, sio?
Ah, kumbe brother. Brother, nimeupata ujumbe. Ila kwa mazingira yale brother, nijua nimezingua. Ndio maana sijaje. Brother, nifungulie brother. Nifungue tuzungumze brother. Hamna hewa. Brother, nifungulie.
Brother, nisamehe brother. Nisamehe. Brother, nisamehe brother. Ai brother, nisamehe brother. Brother, nisamehe brother. Brother uniumiza brother. Brother. Brother, nisamehe brother. Brother, nisamehe. Brother, nisamehe.
Niliwaambia nini kuhusu mtaa?
Nimesema tusiharibu chochote na wala tusimzuru yoyote. Nakumbuka brother.
Kwa nini wamekaidi?
Brother, mazingira yangu hayakuwa vizuri, sikuwa sawa. Njaa ilikuwa ina nguvu zaidi. Brother, samahani. Samehe brother.
Sasa nisikilize. Nakupa onyo kwa mara nyingine. Nasema hivi, chezeni na mitaa mingine, ila kitaa tunachoishi kiwe salama, na kwamba sisi ndio tulinde watu na sio tuwazuru watu. Umenielewa?
Nimeeleweka. Sawa brother, nifungulie brother, sitarudia. Njaa ilikuwa sio.
Vitu vilivyoiba viko wapi?
Brother, sawa, nishavipush lakini na wamudu. Nifungulie tu niende chap sasa hivi.
Una uhakika?
Na uhakika vitarudi.
Mpaka jioni nataka vitu vile vimerudi.
Sawa brother.
Nataka vifike kwa mhusika.
Sawa. Brother, nifungulie. Fungulie niende chap sasa hivi. Sawa. Lakini sasa navirudishaje mtaani? Si wataniua wakiona ni mimi.
Nitakuelekeza sehemu ya kuipeleka ili uwe salama.
Sawa.
Ila hakikisha unazingatia niliyokuambia.
Sawa.
Sitaki tujitie aibu.
Nieleweka. Sheria brother. Brother, nifungulie brother, taratibu brother. Brother.
Sema hivyo.
Brother. Oi. Ai, brother, naumia brother. Brother naumia. Brother, taratibu brother. Brother.
Vipi, mbona umekuja mwenyewe tu? Mtoto umemwacha?
Nimemwacha yuko na rafiki yangu anacheza.
Kwani sasa unapenda kuja mwenyewe? Eh? Si unajua mimi nimemzoea mtoto wa kucheza cheza naye, alafu unakuja bila mtoto, manake nini sasa?
Yuko sehemu salama, sidhani kama kuna shida hapo. Niambie basi ulichoniitia Abu.
Umenikwaza. Unajua nimezoea kumuona mtoto. Alafu tukiwa tumekaa hivi, mimi huwa nachezaga na mtoto. Kwa hiyo kiukweli nimemzoea sana. Yaani nimejisikia vibaya kwa kweli.
Sawa. Wakati mwingine nitakuja naye. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Usirudie tena. Ukiona unakuja huku, basi njoo naye. Yaani unajua sometimes sio kama nataka nikuone wewe. Nahitaji tu nimuone mtoto yule. Ndio furaha yangu. Kama wewe ulivyokuwa ndio furaha yako. Sawa. Vipi kuhusu maamuzi yako yale? Bado hujabadili? Hmm? Nisamehe basi kama nimekukwaza. Usione nakusumbua. Kwani mwenzako umri unaenda. Hmm? Nahitaji nikuoe. Sasa unapokaa kimya hivyo mimi nielewe nini sasa? Hmm? Au mimi ni mwanaume mbaya?
Hapana Abu. Wewe ni mwanaume mzuri sana.
Sasa tatizo nini? Mbona umekaa kimya muda mrefu? Unakuwa kila muda unanichengesha chengesha. Au kuna mwanaume mwingine unataka kumpa nafasi? Eh?
Kila kitu wana subra. Nadhani tuendelee kusubiri.
Tasubiri mpaka lini? Eh? Jambo la heri hili. Eh? Unajua Mwenyezi Mungu aliongea mambo matatu. Kishafikia muda wa kufanyika afanyike kwa haraka. Eh? Mtu akifa azikwe kwa haraka. Eh? Mtu akitaka kubadili dini kusilimu asilimishwe kwa haraka. Vile vile hata na upande wa kuoana. Basi mtu aozeshwe kwa haraka ama aoe kwa haraka. Sasa hapo nasubiri nini? Eh? Mama ni nipe nafasi.
Abu, nadhani muda umefika wa kwenda kumwandalia ni chakula. Najua ndo linazama hivyo. Kwa heri, tutaonana wakati mwingine. Na pia naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukwaza.
Hata hujanikwaza. Kuwa na amani. Ila mimi nipo kwa ajili yako. Sawa? Hayawahi sasa.
Asante sana. Sasa nimekuletea zawadi. Zawadi.
Asante.
Haya, hii hapa yako hii sasa.
Zawadi.
Wow.
Wow, asante uncle.
Haya.
Asante.
Haya, chukua.
Tope Tope, umefika saa ngapi hapa?
Sio muda mrefu. I say, huyu mtoto ni genius sana. Yeye anamuuliza maswali magumu ya mtu mzima lakini anajibu vizuri kabisa.
Nimuelewa sana kiukweli.
Hata hivyo nimemletea zawadi tu. Mama yake ameenda wapi?
Mamake ametoka mara moja.
Aya, basi mimi naondoka. Ni bye. Aya, mimi naenda.
Lakini samani, hivi wewe ndo baba wa huyu mtoto? Maana inaonekana unamjali sana.
Ni ajabu sana. Hata wewe rafiki yake kipenzi, lakini humjui baba huyu mtoto. Kweli huyu mwanamke anajua kutunza siri.